Kitu ya kwanza itaanza mambo ya Gen Z. Mimi kitu nitaomba Gen Z wenye wanaenda maandamano endeni. Wenye hawataki kwenda maandamano kaeni nyumbani. Kitu ya pili, Murkomen, hao maskari kama si serikali hiyo siku wasikue, waje waende, maskari wasionekane. Hapo ndio utajua wako na maandamano ya amani ama si amani. Nikikuja mambo na Adani, bali penye mzee anaona kama amekaa chini, kijana kama mimi hata nisione kwa ile korofa sitaona. Sasa kama wanaona hii wakiprivatize hii JKIA italeta manufaa hapa Kenya, mbona wamechelewa sana? Ingekuwa imeshaanza. Na ndugu zangu wale wanasema Gasins pale Western, natembea kuja polepole. Wewe ni kijana yetu na tunakupenda sana.
Achana natembea.
Wewe Waluya. Kitu ninachoenda kusema,
We nyamazeni. We madam, hapa si nyumba.
Natembeya ni mtu mzuri sana, lakini kitu moja tu ambacho mimi nataka kuambia Natembeya leo, Natembeya usikanyage kwa kichwa ya mtu ndio usonge mbele, jitengeneze wewe lakini tukifika wakati sasa watu wamevaa matishati na makofia kwenda kwa uwanja, kila mtu ataangalia wangu ako wapi, na hapo ndio utaona ile kikundi ya makasins wameanza kuseparate. Juzi ama jana nimeona Wamunyoro akisema atakuwa kwa ballot na watasikizana. Kusikizana sio issue. Saizi najua hata mnaongea na mnasikizana, lakini pale hii Kenya yetu in politics tunasema unanipea nini nitapata nini, na hiyo ndio siasa ya Kenya. Na kama mnatuambia hii kikundi yenye wanasema wanatembea wanafika hapa Nairobi, wanaenda hapa Machakos, alafu wanasema watashinda. Na Ruto saa hizi mkisikia ameenda Meru, hajaenda Meru town, ameenda kwa kijiji ndani. Saa hizi mnasikia youth empowerment, mnasikia women empowerment. Hao mama hao ndio watapigia Ruto kura, na mimi kama mimi kura yangu moja hiyo siwe, kwa sababu watu wa Munyoro wanasema sisi tutamtoa, na sisi kama serikali hatuwezi sema sisi. Mimi nasema kama mimi Tobias nitaweka hapo kura na yangu haitaibiwa, nitajua nimepea Ruto na ataingia nayo tena. Asante sana.
Kwanza naanza kuchangia kuhusu maandamano. Maandamano, mimi ninawarai ya kwamba hakuna maandamano. Tuachane na siasa duni na kutumika bure. Manake kuna activist wanalipwa hela na wanatumia vijana wetu in the name of Gen Z. Ninawarai wakati unagongwa, wakati unaumizwa, wakati unaumia, huyo ni Ruto anatoka Meru. Huyo ni president wetu ametoka Meru anaingia. Sasa ninasema hivi, wakati unagongwa pale hospitalini unabaki peke yako. Wakati unagongwa, wakati unaumia, familia yako ndio itabaki peke yako. So maandamano, to let us give the government of the day peace and ample time to deliver on their manifesto. Nikichangia kuhusu chairman wa bodaboda, ninasema ya kwamba without fear or favor, chairman wa bodaboda ako sawa kwa kusema ya kwamba vijana wanaenda kuharibu wakati wao wa kufanya nini, wa kufanya kazi. Kwa sababu kwa mfano kama mheshimiwa kama huyu dada ako hapa na ako na bodaboda anataka kubebwa, aone unapita ukianza kusema we go we go, unajua ataingia na wasiwasi, ataingia kwa kona. Huyo bodaboda hatapata nini? Hatapata riziki yake hiyo siku. Kwa hiyo ninaomba vijana tuache maandamano, hata kama ni kukumbuka, ni ile kumbukumbu ya last year, tuache kama ni peaceful na isupport ikuwe peaceful. Lakini tunajua Kama vyenye wabunge wenzangu wamesema hapa, haitakuwa peaceful sababu kuna wale pia wanaenda kuibia wengine.
Bwana, Abukusu wanakaanga hivi. Ni wa Kisii.
Asante sana Bwana Spika. Ya pili, kuna mada nyeti sana ambayo Bwana Spika, wabunge ambao wamekuwa hapa wameisahau about media. Ninachopenda kusema ni hiki sana sana, and this goes categorically to the Standard newspaper. The governor of Nairobi, His Excellency Governor Sakaja Johnson Arthur, ako na vision mzuri sana ya kutransform this great city into a New York City. Na tunasema ya kwamba tumpatie time afanye kazi, abadilishe. Ukiangalia Moi Avenue, give me my time. Ukiangalia Moi Avenue saa hii inatengenezwa, hata unasimama pale, vijana wetu wa social media wa kupiga picha, unasimama vizuri, hunyeshewi, unaona vizuri kabisa, hata kuna mahali unabarizi polepole. Nasema hivi, tuwapatie viongozi wetu nafasi wafanye kazi. Nikizungumzia swala la Adani kwa haraka zaidi, Adani, it was a very beautiful project that we Kenyans killed before it was born. Na nikiungana na Mheshimiwa Raila Odinga, unajua Raila Odinga, kwa wale ambao hawajui, Raila is an institution. And when dealing with an institution, you need to be very careful and categorical. And that's why recently alikuwa anasema he regretted why that deal was shut down. Na ilikuwa shut down because of the enemies of change. Waliona ya kwamba wamekalia Kenya for too long na hawajabadilisha. But the coming of Adani, it was coming to change Kenya. Tukue kama Amsterdam, badala ya kutoka hapa kwenda Ethiopia ndio utoke uende Marekani, ni kutoka Kenya direct uko Marekani. That is what they killed for us. So hata mimi naungana na Raila Amolo Odinga na rais wetu William Ruto ya kwamba Adani ikirudi JKIA tutakuwa vizuri sana. Na wale ambao wabunge ambao wanasema Western hakuna ati hakuna ndege. Kakamega kuna airstrip, Busia kuna airstrip, Bungoma kuna airstrip, na hivi karibuni tutakuwa na international airport kule Kakamega. Na hata jana rais wetu William Samoei Ruto alisema vizuri, Meru County is also becoming a city. Kwa hiyo tupatie Rais William Ruto nafasi afanye kazi because he's changing Kenya forever. Nikimalizia, River Yala. River Yala tunaijua na tunajua yule mtu ambaye alikuwa anatumika kupeleka mili za Wakenya, hasa tukiwa opposition. Vijana wetu wengi sana sana hao ndio walikuwa wanapatikana, mili yao ilikuwa inapatikana kule. Sasa saa hii wanaanza kurudisha hiyo swala ndio ionekane, wachafue CV ya yule CS ambao ako mamlakani kwa saa hii. Sisi tunasema viongozi wote waheshimiwe. Na pia Western, ningependa kumuomba ndugu yangu George Natembeya, kuna viongozi dhabiti kukiwemo na Musalia Wycliffe Mudavadi, kukiwemo na Wetangula Moses aka Papa wa Roma. Can you draw attention? Can you draw lessons from these big leaders? Hawa ndio wamebeba maono ya Western. Hao ndio kingpins. Hao ndio wanaenda kwa sababu ya hisani yao. Mumias Sugar Company is working. Tembea polepole na tembea. Na tembea, tembea polepole, ujifunze kutoka kwa Musalia Mudavadi na Wetangula. Asante sana.